Bwana, naitwa Saidi Liumba. Mimi ni Saidi Liumba, jina langu ni mchimbaji mdogo na namba yangu ya leseni saizi na mgodi wangu naona leseni namba 0001082 Nyarugusu. Lakini asili ya kuja kwenye mgodi hapa kwenye Nyarugusu, mimi nilikuwa natoka wapi? Vitani Uganda. Nilipochoka kazi ya polisi mimi nikatoroka. Mimi sikufukuzwa kazi. Nikatoroka nikaja. Choka kabisa ile kazi. Basi baada ya kuchoka nikaaja sasa moja kwa moja mpaka Mwanza. Mwanza Geita, Geita Nyarugusu. Nyarugusu nikawakuta wachimbaji haramu wamejazana. Naona kwenye mwaka 1987 hivi au 88, kati ya hiyo miaka. Nimesahau historia kusahau. Kumbukumbu sikuweka. Basi baadaye mimi kwa kuwa na nimekaa nimefanya ile kazi sikuizoea, nikaajiriwa. Nilikuta kampuni moja ya DDT. Kampuni ya DDT. Hiyo DDT nikaajiriwa kama sub contractor. Tukawa tunapewa vitalo vya kusimamia. Baadaye DDT ikakosana na serikali. Serikali ikafanya nini? Ikawafukuza wale, tukabaki sisi. Basi tukawa chini ya nini? Ya mkuu wa wilaya. Kutoka kwa ukuu chini ya mkuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama ikanichukua mimi, Rajabu Sefu na Mzee Idi marehemu hao wawili. Ikanichukua ikanichagua pale kamati ya ulinzi na usalama kwenda kusimamia mlima wa Mgusu. Baadaye tukabidi kunani, ilipofika muda wa kurekebishwa taratibu za serikali zikawa zimefanya nini? Wamebadilisha, tukapewa CT, criminal title ya kumiliki wenyewe. Tumekwenda tukaanza tunakusanya dhahabu vizuri tu vizuri tu vizuri. Serikali ikaona kwamba kumbe wananchi wanaweza, ndio kutumilikisha nini PML. Tukaanza kuwa wachimbaji mpaka leo. Lakini kwenye uchimbaji tuliyetoka sisi ni wa kuchimba mashimo. Unaona ni uchimbaji haramu. Unachimba shimo usiku, polisi wakija ni rungu sana. Mmeacha majembe, mmeacha makoroboi. Tulikuwa natumia koroboi, unaingia duarani. Ukipata dhahabu unajua pa kupeleka. Kuna watu wale tulikuwa nawaita makota. Naona wale makota ndio wananunua zile dhahabu tena kwa kupima, kutumia senti, shilingi. Naona kisha chukua zile unapima mnakwenda. Lakini ajali zilizokuwemo wakati ule zilikuwa nyingi, sio mchezo, na watu walikuwa waelewani. Ina maana kama ubinadamu kidogo ulikuwa hapo tu duarani, mle anakwenda na anaponda duara, unaweka tu pembeni, unajiondokea zako. Kwa hiyo kulikuwa hakuna taratibu kwenye uchimbaji haramu. Serikali ikaja juu, kuja juu sasa. Baada ya kuja juu ndio ikatuwekea taratibu sasa. Haya makampuni yamekwenda, tukawa sasa tunamiliki sisi wenyewe. Mpaka kufika leo hivi tunachimba. Ila bado tuna tatizo moja ya kemikali za kukamatia dhahabu, ndio hiyo tunatumia mercury. Labda hapo ndio palipobakia. Mpaka kufika saa hizi serikali inajitahidi sana kutusomesha. Sana. Siwezi kubisha. Tena sana. Kila njia, na serikali imekuwa kali kweli kweli. Na inatuelimisha kwa nguvu zao zote. Naona? Na uzuri sasa hivi kwa kuwa tuna uelewa mkubwa mpaka kufika leo. Hasa tulikuwa kwenye sekta ya nani, suala la ajali lilikuwa nyingi. Kuna watu wanaitwa manyani, sijui nini, wa Senegali. Sasa wale wanakuwa usiku ukichimba duara lako wanakuja wanavamia wanaondoka. Sasa likiwaponda pale unakuta ajali. Unaweza kulala pale sasa ngoja pumzike, huyu anaingia ndani linamponda anakufa. Ni ajali nyingi za kujitakia. Lakini serikali haijui kama ile ajali ya kujitakia. Ikaja juu ukali. Ndio tukaanza biashara sasa, mafunzo ya kufunga matimba kwa kutumia magogo. Natumia magogo. Tunafunga duara tunakwenda. Ajali zikaanza kupungua polepole. Bado tukawa tunasumbuliwa hawa wa kuingia kwa manyani hawa. Lakini mpaka saizi na wenyewe naona wamekatika. Hiyo ndio historia fupi ya hayo. Lakini sana kule tulikotoka ni kubaya zaidi, lakini sasa hivi pazuri. Saa hizi tunachosumbuliwa ni kidogo ni mitaji.
Matokeo ambayo mimi nayakumbuka sasa hivi yale ya chonjo ya kufukuzwa, tulikuwa kama ng'ombe au mbuzi. Ulikuwa ukikuta polisi kule, si tulikuwa wezi tu, ni kupigwa sana. Kama hujui kinachokusaidia wewe ni mguu wako basi. Lakini serikali baadaye ikaja ikatuona hiyo, ikatuwekea taratibu nzuri tu, ikawa ule utumwa wa kupigwa pigwa ukaisha. Labda hilo tu. La pili, ambayo vile vifo tulivyokuwa tunashuhudia vya kila mara, hilo linatutesa sana, lakini saizi vimepungua kabisa. Tusema na mambo yale ya kizamani yamekatika kabisa. Saizi tunashirikiana na serikali kwa kila njia, wanajaribu kutuelimisha, na kweli vikao, kwa kusema kweli, kwa mwaka hata mara tano, hata mara tano bado hapa kwenye uzalishaji serikali haijatuwekea mpango mzuri bado.
Kwenye historia yako umesema kwamba wewe ulikuwa ni askari. Sasa nataka kufahamu nini hasa kilikusababisha wewe mpaka utoke kwenye askari na uingie kwenye uchimbaji.
Nilikuwa na muda mrefu sana kwenye kazi ya askari. Kazi ya askari wana sio kazi kama kazi zingine, kwamba labda una za kirahisi rahisi. Ngumu. Kichoka umechoka. Mimi nilianza kwanza nilipomaliza shule mwaka 66 darasa la 8 nikaenda National Service. Nimetoka kule nikaingia jeshi la nani la kujenga taifa huko. Wakati huo misukosuko iko mingi tu huko kwetu huko kusini huko. Baadaye nimetoka kule ndio nikaingia polisi. Polisi nimefanya kazi, tulivyotoka tu Uganda pale kwenda, baada ya vita imepungua pungua, nikarudi nyumbani. Mimi nikachoka tu, mwili umekataa tu na kazi hiyo sitaki tu. Tena kwa kuchukia kabisa roho. Ukiniambia niende kazini, kachoka. Sasa teknolojia ambayo tumeanzia sisi ni kuchimba duara na vyombo fulani tunachimba, tunakata jembe, alafu ile ncha ya katikati ile ya jembe ile ndio tunafanyia ya kuchimbia. Baadaye tukawa tunachukua moko, hizo spring za gari hizi, nakwenda kwa waunzi wanazi. Ukienda pale kwenye banda letu tumeleta ile moko. Sasa ile ndio tunachimbia mpaka leo hizi tunatumia hizo. Naona hiyo teknolojia hiyo. Lakini baadaye kwenye teknolojia hii ya kuchimba kwa moko tumeendelea nayo mpaka leo. Sasa hivi tunatumia moko, tunatumia ponchi, tunatumia nyundo. Naona hiyo. Kisha maliza ndio tunahamishia mwamba huo. Sasa hizi tumekwenda zaidi katikati hapo tukafikia sasa kulipua, tunatumia kompresa. Lakini kompresa ni ndogo, akija tajiri mwenye kompresa, mnakwenda mnakodi, mnalipa hela, mnachoronga, mnalipua. Baruti tunatumia kulipua. Sasa hizi tunatengeneza wenyewe magazini, wanakuja pale jamaa, tunaweka magazini kwenye kila leseni. Basi mwenye uwezo, mwenye kuzalisha anatengeneza magazini yake, analipua. Baruti zinakuja, tunanunua, tunalipua, tunasaga. Sasa hivi tulikuwa tunatwanga kwenye kinu. Ukienda pale kwenye banda letu utakuta kinu. Na hizo Excel ndio tulikuwa tunatwangia mawe. Zinapondwa pondwa na kuwa laini ndogo ndogo. Ndio naanza kutwanga. Tangu asubuhi mpaka jioni mfuko huu. Lakini wale watwangaji mpaka leo hawapo, wamekufa wote. Kifua utatwanga kwa Excel ya gari mpaka umalize kinu mawe. Mnatwanga, mnachekecha. Kienda pale utajifunza. Kuna chekecheo la mabati, natoboa ndio nachekecha. Lakini dhahabu nyingi zinabaki. Sasa ukishatoboa na kwenda kuchekecha unakamatisha. Kuna mchanga mwingine una hizi dhahabu pia kabisa nene tu, nakuta kama jiwe tu. Zinatoka humo humo, ukibahatisha nakuta. Lakini sasa hivi tumeendelea mpaka kufika hatua ya sasa hivi. Sasa hivi kidogo kazi zimepungua. Sasa hivi tunalipua, tunatoa, tunakwenda kuponda ponda, hasa kina mama wanaponda. Sasa hivi tumejaribu kuiambia serikali tusaidie yale mashine zile za SIDO, zile za kuponda mawe, ili hawa kina mama hawa wapumzike kuponda nini, wanaumia sana. Kuponda mfuko mmoja kutwa analipwa 3,000 4,000. Ukiangalia sana maisha yao mabaya. Na hali ya eneo lile kwenye makarasha, vumbi nini, vifo vyao karibu kabisa, wanakwambia. Tena ingekuwa mnatembelea waandishi huko mngejua. Sasa unyanyasaji ambao uko kule, labda sasa hivi tumeudhibiti. Ilikuwa kwanza watoto Watoto mgodini walikuwa wengi, lakini saa hizi huwezi ukampata, hata kama utawapata ni wadogo sana. Naona labda akina mama kung'ang'ania kutaka na wao wapate nafasi. Ilikuwa zamani hatuwaruhusu, tulikuwa na mamila pale kwamba oh, wanawake wana mkosi. Sasa kwenye maduara walikuwa hapa, lakini yote yameisha. Sasa hivi wanawake wanachimba, wamepata na leseni, na tuna chama cha Geoma cha wanawake tu. Kwa hiyo wana shughuli zao wao wanakwenda. Lakini unyanyasaji kama wa watoto na akina mama sana sana mimi sijaona.
Masuala ya kuuana, pengine masuala ya mtu kapata jiwe lake labda kumuua mwenzake, hayo ya
Haya bwana, ni wale labda wakizulumiana ni mmoja mmoja, hiyo tusiyasingizie sana. Dhahabu, tatizo la dhahabu hili, mimi unaweza ukanipa hata sehemu trela mbili za mahindi kuzipeleka Mwanza na ukaniamini nikwenda, naona lakini tukawa na gramu hii moja ya dhahabu watu 10, hatutaachana pale, hakuna anayemwamini mwenzie. Sasa inakujaje? Dhahabu yenyewe labda ina thamani ya 150,000 na mko watu 10. Hapo kwenye mgao wa hela ndipo panapotokea vurugu. Sasa wale ni kundi basi, hatuwezi kuwahesabu kwamba wako wengi. Wale wanaishia polisi huko na wanajua kuwapeleka.